Natamani nikikupata usiondoke kwangu. Natamani sana unitembelee kila siku. Natamani ukija kwangu upitiwe na usingizi, ulale na makazi yako yawe kwangu daima. Lakini ndiyo hivyo tena, haukai kwangu kwa wingi ninaotaka na muda mwingi ninaotaka. Labda umaarufu wako ndio unasababisha usikae karibu na mimi, labda kwa vile unaimbwa na kila mtu tena kila siku, ndio maana unakuja kusalimia na kuondoka. Najua watu wanakuhitaji sana, najua kila mtu anahitaji sana msaada wako, ila usinisahau. Pesa, najua hakuna bajeti ninayoweza kupanga na ukaja kunitosheleza. Najua hakuna matumizi ninayoweza kutumia ukanitosheleza. Pesa, watu wanakuita sabuni ya roho, mimi nakuita rafiki, rafiki ambaye kila unaponitembelea kuna baadhi ya matatizo yangu unayatatua kwa haraka. Hata sura yangu hujawa na tabasamu kila unapokuja kwangu. Pesa, siwezi kukuita rafiki wa karibu, lakini ni rafiki wa kweli. Pesa, kuna muda umenifanya nimeheshimika kwa baadhi ya maeneo, ili nibidi nikutumie ili unitunzie heshima. Inawezekana sikukutumia kwa ukubwa wako, lakini kwa udogo huo huo ulinipa heshima Pesa. Nikaonekana wa maana mbele ya macho ya waja, na wengine wakalitumia jina lako kunihusianisha nalo kwa sababu tu nilikutumia bila kukufikiria mara mbili, na ukawafanya kutabasamu. Ila pia mshikaji wangu Pesa, ulishanifanya nikadharaulika mbele ya watu ambao uliwatembelea kwa wingi kuliko mimi. Sikulaumu kwa sababu wewe ndio unajua ratiba zako za kumtembelea nani kwa siku gani. Ila basi usiwe unachelewa sana kuja kwangu. Ushikaji wa kweli ni kutembeleana na kusalimiana mara kwa mara. Najua Pesa usingekuwa unanitembelea hata kidogo, sidhani kama ningeweza kumudu kuhudumia hata familia. Si unajua asubuhi huwa unabadilishwa jina na kuitwa kodi ya meza. Unafikiri ningeishije kwenye ndoa huku familia ikinitazama bila wewe? Umenifanya siitwi majina ya ajabu na heshima inakuwepo. Hata shemeji yako anapendeza kimtindo na katabasamu kamekaa mahala pake, kwa sababu anajua wewe mwanangu wa shida na raha haupo mbali. Ila rafiki yangu Pesa, kuna jambo moja silipendi kuhusu wewe. Si unajua marafiki ni kuambiana ukweli? Sasa acha nikwambie hili. Unatengeneza sana matabaka. Wale waliofanikiwa kukushika kwa wingi wanaona wenzao hawawezi kuwaambia chochote. Umejikuta umewatengenezea chuki kati ya walionacho na wasionacho. Unafanya mpaka watu wengine wanakutafuta kwa njia zisizo sahihi na bado unawakimbia. Hebu waonee huruma wanao waliokaa kijiweni wakiamini kesho utawapitia kuwasalimia. Ulichagua kuwa rafiki wa kila mtu, basi usiwatenge wana. Tembelea pia mama ntilie wanaojishughulisha wakikutafuta. Sijasahau wanangu wa bodaboda na wote walio kwenye vikoba. Pesa, najua tuna urafiki wa kudumu, lakini kila mmoja mpitie kwa nyakati zake. Pesa, na kukumbusha tu mwanangu, unapowatembelea wakumbushe somo la kujiwekea bajeti na akiba. Najua ni somo linifundisha mara kadhaa kwa ukali uliponitembelea. Asante kwa kuwa rafiki na mimi. Naitwa Spesho Kabwanga.